Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Somo la Injili Takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Twasoma Yohane sura 20 kuanzia mstari wa 19 mpaka 31. Jioni ya siku ile ya kwanza ya juma, alikuja Yesu akasimama katikati, ingawa milango ya chumba walimokaa wafuasi ilikuwa imefungwa kwa kuwaogopa Wayahudi. Akawaambia, "Amani iwe nanyi." Baada ya maneno hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Wafuasi wakafurahi walipomuona Bwana. Yesu akawaambia mara ya pili, "Amani iwe nanyi. Kama Baba alivyonituma mimi, nami nawatuma ninyi." Baada ya maneno hayo, akawapulizia akawaambia, "Pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote watakaowafungia dhambi wamefungiwa." Lakini Tomaso aitwaye Pacha, mmoja wa wale 12, hakuwapo pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wafuasi wengine wakamwambia, "Tumemwona Bwana." Yeye lakini akawajibu, "Nisipoona matundu ya misumari mikononi mwake na kutia kidole changu sehemu ya misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, sitasadiki hata kidogo." Baada ya siku 8 wafuasi wake walikuwamo tena chumbani na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu, ingawa milango ilikuwa imefungwa, akasimama katikati akasema, "Amani iwe nanyi." Kisha akamwambia Tomaso, "Tia kidole chako humo, tazama mikono yangu, lete mkono wako na kuutia katika ubavu wangu, na usikose imani, bali uwe mwamini." Tomaso akajibu akamwambia, "Bwana wangu na Mungu wangu." Yesu akamwambia, "Kwa kuwa umeona umesadiki. Wenye heri wale wasioona wakasadiki." Sasa Yesu alifanya ishara nyingine nyingi mbele ya wafuasi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa mpate kusadiki ya kuwa Yesu ni Masia, mwana wa Mungu, tena kwa kusadiki mpate kuwa na uzima kwa jina lake. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, ee